Niwakaribishe katika masomo yetu ya kulifahamu kanisa lako. Lifahamu kanisa lako limetoka wapi, liko wapi na linaelekea wapi. Ni moduli ya 5 ya mfululizo wa masomo haya. Ni mimi ndugu yenu Gershom Charles. Nikukaribishe uwe pamoja nami. Ni moduli ya 5 ya masomo ya Lifahamu Kanisa Lako. Katika wakati huu tutakuwa na somo la kwanza linalosema kanisa liliingiaje Misri? Kanisa liliingiaje Misri? Kanisa liliingiaje Misri? Historia takatifu inatuarifu namna ambavyo kanisa la Mungu liliingia utumwani katika nchi ya Misri. Mungu aliona jambo hilo mapema na akamjuza mtumishi wake Ibrahimu. Mwanzo 15:13, Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Ukweli kuwa Mungu alijua kwamba watu wake, taifa lake teule, lingeweza kutumikishwa kwa muda mrefu huo, haukuahirisha tukio hilo, kwa kuwa waliokuwa watu wake hawakumwambia Ibrahimu kuwa ni kwa nini kitasababisha utumwa huo, na hakumweleza ni kwa namna gani wangeenda Misri na kutumikishwa katika taifa la kipagani. Mzee Yakobo akiwa anakaa katika nchi ya Kanaani na familia yake, waliishi kama familia ambayo baadaye lingekuja kuwa taifa kubwa. Familia hii haikukosa changamoto kama familia nyingi leo. Upendeleo, ubinafsi na chuki ni baadhi ya changamoto zilizokuwa zinaikumba familia hii. Upendeleo wa baba kwa mwanaye mdogo Yusufu ulisababisha kuinuka kwa chuki ya wakubwa zake. Mwanzo 37 fungu la 3 hadi 4 anasema, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu wengine, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Nitarudia, ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Chuki ya ndugu zake Yusufu iliyotokana na upendeleo wa baba yao iliwafanya kaka zake kupanga mipango miovu dhidi yake. Chuki yao iliongezeka zaidi na zaidi baada ya Yusufu kuanza kuona ndoto za yeye kuwa mtawala juu ya ndugu zake na wazazi wake pia. Mwanzo 37:8 anasema, ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kutukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno. Kwa hiyo mzee Yakobo akalihifadhi neno la ndoto ya mwanaye, ijapokuwa alimkemea, lakini alihifadhi ndoto. Tutaona ni kwa nini alihifadhi ndoto hii ambayo Yusufu aliota akiwa na miliki, akiwa ni mtawala juu ya ndugu zake, baba yake pamoja na mama yake. Kanisa liliingiaje Misri? Wakati ambapo ndugu zake Yusufu walipokwenda kuchunga, baba yao alimtumia Yusufu kwenda kuwajulia hali. Kwa kuwa Yusufu alikuwa mtiifu kwa baba yake, alikubali wito huo na kuanza safari. Mwanzo 37:13 hadi 14. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari.
Basi akampeleka kutoka bonde la Hebron akafika Shekem. Ujio wa Yusufu kwa ndugu zake haukuwa furaha kwao, maana hapo ndipo walipopanga njama ya kumuua. Mwanzo 37:18 na 20. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawa karibia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mmojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Hii ilikuwa ni chuki ya hali ya juu kwa ndugu yao mdogo ambaye alikuwa anapendwa na baba. Upendeleo wa baba ulisababisha kuzuka kwa uadui baina ya ndugu zake Yusufu na Yusufu mwenyewe. Kanisa liliingiaje Misri? Wazo la kumuua Yusufu lilikataliwa na ndugu yao mkubwa Reuben, akitaraji kumwokoa ili amrudishe kwa baba yao. Yusufu alivuliwa kanzu yake na kutupwa katika birika. Baada ya kutupwa katika birika, ukapita msafara wa Waishmaeli waliokuwa wanakwenda Misri. Mwanzo 37:21 na 22. Reubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue. Reubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Mwanzo 37:23 na 24. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Walitaraji afe kwa kiu, walitaraji afe katika hilo birika la upweke. Mwanzo 37:26 na 27 anasema, Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Ushauri wa Yuda ulitia nguvu ushauri aliyoutoa Reubeni ya kwamba wasimuue wala wasimfiche kwenye birika, ila wamtoe wamuuze kwa Waishmaeli. Tukio la kuuzwa kwa Yusufu na ndugu zake halikuwa tu huzuni kwa baba yao, bali pia lilikuwa ni uthibitisho wa ukatili wa ndugu zake kutokana na upendeleo ambao baba yao alikuwa akiuonesha kwake. Mwanzo 37:36. Nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari. Hata wakati Yusufu alipokuwa Misri, aliendelea kumtumaini Mungu na Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo wakamuuza kwa Wamidiani, Wamidiani nao wakamuuza kwa Potifa aliyekuwa mkuu wa askari wa nchi ya Misri. Mwanzo 39 fungu la pili hadi la tatu. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu katika nyumba ya Potifa alifanyika baraka, akawa chanzo cha baraka kwa huyu Mmisri. Kumbuka somo linasema kanisa liliingiaje Misri? Bwana akawa pamoja na Yusufu katika nyumba ya utumwa kule kwa Potifa, na Potifa akatambua kwamba mbaraka wote alioupata ni kwa sababu ya huyu mgeni ambaye ni mfungwa aliyemnunua kutoka kwa Wamidiani. Kanisa liliingiaje Misri? Njaa katika nchi ya Kanaani. Nchi ya Kanaani ambayo Mungu alikuwa amewaahidi watangulizi wa Yakobo ilivamiwa na njaa, na katika kipindi hiki Misri ni taifa pekee katika Mashariki ya Kati ambalo lilikuwa na ziada ya chakula. Nchi ya Misri iliweza kupata akiba ya mazao kutokana na ushauri wa Mwebrania mmoja ambaye aliuzwa na ndugu zake wakatili, na Mungu akamtumia ili kuhifadhi nchi ya Misri isipatwe na njaa. Ushauri wa Yusufu ulitokana na ndoto aliyoyota mfalme, ambayo hakuna mtu ambaye aliweza kutoa tafsiri yake, lakini Mungu akamtumia Yusufu kumtafsiria Farao ndoto yake.
Ndoto ya Farao. Mfalme wa Misri aliota ndoto ambayo hakupata tafsiri yake toka kwa Misri wenzake. Mwanzo 41 fungu la kwanza na la tano. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto. Akalala, akaota ndoto mara ya pili, tazama, masuke 7 yalimea katika bwawa moja, makubwa mema. Ndoto hii ya mfalme Farao ilikuwa inahusu janga ambalo lingekuja kuipata dunia ya wakati ule. Bana 1 fungu la 8 Mwanzo. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Kwa hiyo watu hawakuweza kuifasiri ndoto. Wale wenye hekima, wachawi, waganga wote hawakuweza kufasiri. Tunajifunza kwamba Mungu pekee ndiye anayejua mafumbo. Mwanzo 41:9 na 12. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Mwanzo 41:11. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu katafsiria ndoto yake, tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari, tukamhadithia, naye akatufasiria ndoto zetu. Wakamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Kanisa liliwezaje kuingia Misri? Yusufu atoa tafsiri ya ndoto ya Farao. Mwanzo 41:15 hadi 16. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasiria, nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Yusufu alitambua kwamba utambuzi wa ndoto hauji kwa sababu ya kipaji cha mwanadamu, isipokuwa Mungu mwenyewe ndiye anayetoa fasiri ya ndoto. Alikiri udhaifu wa ubinadamu ya kwamba hauwezi kujua mafumbo, isipokuwa Mungu wa mbinguni ndiye anayeweza kufasiri ndoto. Mwanzo 41:25. Yusufu akawaambia Farao, ndoto yako ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Kwa hiyo Mungu aliujua mwisho tangu mwanzo, akamwonyesha Farao kwa njia ya ndoto, na Farao akapata fasiri ya ndoto yake. Anasema, tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri, kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi. Bwana akampatia tafsiri Farao kupitia kwa mtumishi wake Yusufu. Mwanzo 41:33-34. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba. Yusufu baada ya kumfasiria ndoto mfalme wa Misri, akampatia nini cha kufanya, ushauri wa nini cha kufanya ili wawe salama kwenye miaka 7 ya njaa. Akatoa ushauri ambao Farao na watu wake waliukubali na kisha wakaufanyia kazi. Mwanzo 41:36-37. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Yusufu afanywa kuwa mtawala. Mwanzo 41:40-43. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Yule aliyekuwa mfungwa, yule aliyekuwa ameuzwa na ndugu zake, sasa anafanywa kuwa kiongozi mkubwa wa taifa la Misri. Mungu aliendelea kuwa pamoja na Yusufu katika hali zote na hatimaye akamfikisha kwenye ikulu ya Farao. Njaa katika nchi ya Kanaani. Nchi ambayo Yakobo alikuwa akikaa ilivamiwa na janga la njaa. Ukweli kuwa Kanaani ilikuwa ni nchi ya ahadi kwa wazao wa Yakobo haikufanywa isikumbwe na changamoto ya ukosefu wa chakula. Mungu aliteua Kanaani kama sehemu ama ahadi ya urithi wa wana wa Yakobo, lakini nchi hiyo ilivamiwa na janga la njaa. Ikumbuke ya kwamba hata tukiwa kwenye matatizo, Bwana anabaki kuwa Bwana. Mungu anabaki kuwa mtawala hata wakati wa shida. Unapokupata changamoto katika kanisa la Mungu, jua ya kwamba bado Bwana ndiye anayetawala. Mwanzo 42:1-3. Basi Yakobo akaona kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Akasema, angalia, nimesikia kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkatununulie chakula, tupate kuishi wala tusife. Basi ndugu 10 wa Yusufu wakashuka Misri ili wanunue nafaka. Wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Na Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake. Yusufu akawaona nduguze akawatambua, lakini alijifanya kama mgeni kwao. Akasema nao kwa maneno makali, akawaambia, mmetoka wapi ninyi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Roho ya Unabii, kitabu cha Wazee na Manabii, kurasa 224 na 225, anasema njaa ilienea hadi katika nchi ya Kanaani na ikawa kali sana katika eneo hilo la nchi ambalo Yakobo aliishi. Aliposikia kuwa kuna chakula kingi kwa mfalme wa Misri, watoto 10 wa Yakobo walisafiri kwenda huko ili kununua nafaka. Wakiwa wamefika, waliagizwa waende kwa msimamizi wa mfalme wakiwa pamoja na wahitaji wengine. Walifika kujieleza mbele ya mtawala wa nchi, nao wakaja wakainama kifudifudi mbele zake, nyuso zao kuelekea chini. Yusufu akawatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye. Jina lake la Kiebrania lilibadilishwa na kupewa jina lingine na mfalme, na kulikuwa na kufanana kidogo kati ya waziri mkuu wa Misri na kijana ambaye walimuuza kwa Waishmaeli. Yusufu alipoona kaka zake wakiinama na kuonesha heshima kubwa, akazikumbuka ndoto zake, ndoto alizokuwa anaziota Yusufu leo akazikumbuka baada ya kuwa amewaona ndugu zake wakisujudu kama alivyokuwa wanafanya kwenye ndoto, na hali yaliyopita ikawa mbele yake, jicho lake kali likichunguza kundi hilo, aligundua kwamba Benjamin hakuwepo miongoni mwao. Je, na yeye pia amekutwa na balaa la ukatili wa watu washenzi? Alihitaji afahamu. Wapelelezi ninyi, aliwaambia kwa ukakamavu, mumekuja ili muone utupu wa nchi. Janga la njaa katika nchi ya Kanaani lilipelekea wana wa Yakobo kwenda Misri ili kupata nafaka. Kwa kuwa Yusufu alikuwa ndiye msimamizi wa uuzaji wa nafaka, aliwatambua na kuwauliza maswali ili kujua kama tabia zao za kikatili zimebadilika. Nchi ya Misri ilikuwa ni nchi pekee katika Mashariki ya Kati ambayo iliweza kupata akiba ya mazao kutokana na ushauri wa Yusufu. Ukweli kuwa Mungu alimtumia Yusufu aliyekuwa Mwebrania pekee na mfungwa katika nchi ya Misri ni uthibitisho kuwa Mungu kamwe hawezi kuacha kuwafunulia siri yake watumwa wake. Amosi 3:7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Ujumbe wa ndoto ya mfalme ulilenga katika kuitangazia Misri kuwa yupo Mungu anayejua mwisho tangu mwanzo. Janga la njaa katika nchi yao ya nyumbani Ilisababisha wana wa Yakobo kuamua kwenda Misri ili kununua nafaka, na mara baada ya kufika walimkuta yule ambaye walimuuza, japo hawakumtambua, ila yeye aliwafahamu. Hata walipokuwa wakisemezana wao kwa wao, aliwaelewa na alipata nafasi nzuri ya kujua kama walibadilika tabia zao au la. Mwanzo 42:19-21. Kama ni wa kweli ninyi, ndugu yenu mmoja na afungwe gerezani, nanyi nendeni mkachukue nafaka kwa njaa ya nyumba zenu, mkamlete ndugu yenu mdogo kwangu. Hivyo maneno yenu yatahakikishwa, wala hamtakufa. Ndivyo walivyofanya. Wakaambiana, kweli sisi tulimkosa ndugu yetu, kwa kuwa tuliona shida ya roho yake alipotusihi, wala hatukusikia. Kwa hiyo shida hii imetupata. Njaa ikawa nzito katika nchi. Ikawa walipokwisha kula nafaka walioileta kutoka Misri, baba yao akawaambia, rudini huko mkatununulie chakula kidogo. Wakati njaa ilipozidi katika nchi ya wana wa Yakobo, waliendelea kushuka Misri kufuata nafaka. Ndipo baada ya muda Yusufu aliamua kujitambulisha kwao ili waweze kumfahamu. Upendo wa Yusufu kwa ndugu zake wakatili ulipita fahamu zao, na hapo wakatambua uovu waliomtendea. Mwanzo 45:3-5. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingia na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia. Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Ulikuwa ni mpango wa Mungu Yusufu auzwe ili baadaye aje ahifadhi maisha ya watu. Ulikuwa ni mpango wa Mungu wa baadaye kwamba Yusufu auzwe kama mtumwa katika nchi ya Misri ili aje kuwaokoa ndugu zake kutoka katika janga la njaa. Yusufu alifurahi kukutana nao tena na akaamuru ndugu zake wote waje kuishi Misri. Kanisa liliingiaje katika nchi ya Misri? Wana wa Israeli wakakaribishwa Misri. Mwanzo 45:17-18. Farao akamwambia Yusufu, waambie ndugu zako, fanyeni hivi, wachukuzeni mizigo wanyama wenu, muondoke mwende nchi ya Kanaani. Kisha mkamtwae baba yenu na watu wa nyumbani mwenu, mkanijie, nami nitawapa mema ya nchi ya Misri, nanyi mtakula unono wa nchi. Israeli akasafiri pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Kanisa liliwezaje kuingia Misri? Kanisa lilipataje kuingia Misri? Tunaiona safari ya Yakobo kutoka Kanaani sasa kuingia Misri. Ni njaa iliyosababisha wana wa Yakobo kutoka katika nchi ya Kanaani na kuingia katika Misri. Pamoja na kwamba waliingia katika nchi ya kigeni, Mungu alikuwa pamoja nao. Pamoja na kwamba Israeli alikuwa anakwenda kuishi Misri, Mungu alimwahidi kumbariki na kumfanya kuwa taifa kubwa. Kanisa la Mungu likafika katika nchi ya Misri, nchi isiyokuwa yao, lakini Bwana akamwahidi Yakobo kumpandisha tena kutoka Misri kurudi Kanaani. Mwanzo 46:4, mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri. Mungu anamwambia Yakobo ya kwamba atashuka pamoja naye mpaka Misri. Ni ahadi ambayo Mungu alinena na Yakobo ya kwamba angekwenda pamoja naye Misri. Kanisa lilishuka kuelekea Misri likiwa na Mungu anayeliongoza. Halikwenda tu kama kwenda, isipokuwa lilienda na Mungu aliyelianzisha.
Taifa la Israeli likaingia Misri na ahadi ya Mungu ya kuwa pamoja nalo, nami nitakupandisha tena. Bila shaka Mungu akaongeza ahadi nyingine ya kwamba angerudi kuwaokoa na kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi yao ya Kanaani. Waliingia Misri kwa sababu ya njaa, lakini Bwana akaahidi kuwa pamoja nao katika Misri na akaahidi kuwatoa Misri tena kuwarudisha katika nchi yao ya Kanaani. Na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Ahadi ya kuwarudisha wana wa Yakobo katika nchi yao ni thabiti na ni sawa na ahadi ya Yesu kuja kulichukua kanisa wakati anaporudi mara ya pili. Kristo aliahidi kurudi mara ya pili na hatimaye sio mbali Yesu anarudi kulichukua kanisa, bibi harusi wake, ili akae naye maisha ya milele. Safari ya wana wa Yakobo toka Kanaani kuingia Misri sasa imekamilika. Ndugu yangu, nikualike tena katika somo linalofuata tukapoona kanisa likiwa Misri. Tutaona hali ya kanisa likiwa Misri na hatimaye tutaona namna gani ambavyo Mungu alitimiza ahadi yake ya kuwapandisha wana wa Israeli toka katika nchi ya Misri kwenda katika nchi yao ya Kanaani. Mungu akubariki na tubariki sote katika jina la Yesu. Amen.